Leo hii miongoni mwa matatizo na mashakili katika ndoa, wazazi hawaangalii nani anayekwenda kuposa, hawaviangalii vigezo alivyovieleza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anakwenda mtu kuposa, wanataka kujua mali zake, wanataka kujua kazi yake, hawaangalii mtu huyu anaishi vipi, upi muamala wake baina yake na Allah tabaraka wa taala. Haswali, hafungi, hana lolote la kheri la kumkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, hawatazami. Almradi ameonekana tu basi maisha yake ni mazuri, ana magari, ana kila kitu. Hata awe mtu wa hovyo, uhovyo huo tunaokusudia katika matendo yake, hapitwi na makumbi ya maasia, hapitwi na maasia ya aina yoyote, hawatazami. Alimradi tu wao wameona kwamba mtu huyu ana maisha mazuri, ana uwezo mkubwa, basi wamwache binti yao. Anasema nini Allah tabaraka wa taala? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Nur aya 26, alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibun littayibat. Anasema wanawake waovu sawa yao wapate wanaume waovu mfano wao, na wanaume waovu sawa yao wapate wanawake waovu mfano wao, na wanawake wema wazuri wa tabia wapate wanaume wema mfano wao, na wanaume waliokuwa wema sawa yao wapate wanawake wema mfano wao. Kuna nini ndani yake? Kuna nini ndani ya aya hii? Ndugu zangu, ikitokea mmoja katika hawa wawili, mfano mwanamke akawa ni mwema, kisha ukamwozesha kijana ambaye ni mbovu wa tabia, tabia zake ni mbaya, miamala yake na Allah subhanahu wa ta'ala ni mibaya, amejikita katika maasiya, tena maasiya miongoni mwa mambo maasiya yale yalikuwa makubwa makubwa na mazito, anamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Yeye na msikiti ni kama kitu muhalifu na kituo cha polisi, hataki kufanya ibada. Ikiwa jambo hili likatokea binti yako ukamkabidhi mtu wa namna hii, nini kitatokea?